Sisitiza kwamba sasa tunakaribia kumaliza ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha sukari kule Mkulazi. Kimekuwa kikizungumziwa sana hii na wananchi, kimechukua muda mrefu, lakini sasa tumechukua hatua madhubuti hasa kwa kupata support ya serikali. Kiwanda kile sasa tunatarajia kitakamilika mwezi wa Machi na kuanza uzalishaji rasmi mwezi tarehe 1 Julai mwaka huu. Kama ambavyo baadhi yenu mnaweza kuwa mnafahamu, uzalishaji wa mwaka pale utazamia uwe ni tani 50,000 kwa mwaka, na ni matarajio yetu na serikali kwa ujumla kwamba kiwanda kile kitachangia sana katika kupunguza ile nakisi ya sukari ambayo mara kwa mara inakuwepo hapa nchini, nakisi ya mahitaji ya sukari. Jamii. Ukiacha hilo, katika malipo ya kodi katika kipindi husika tumelipa zaidi ya shilingi bilioni 77, na kama mnavyofahamu kodi pamoja na fedha hizi za uwekezaji haswa katika hati fungani zinasaidia serikali sasa kuendeleza ile miradi ya kimikakati mikubwa ile. Fedha hizi zinachangia katika kufanya serikali ijenge miundombinu ambayo ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi, kwa maana ya kufacilitate au kupunguza zile gharama za kufanya biashara nchini. Kwa miundombinu mizuri na nchi zote zilizoendelea zimepitia huko, basi tunaweza kupunguza gharama za uwekezaji na basi uchumi wa nchi ukasonga mbele. Hicho ndio tunachokifanya na tunasaidia sana serikali kwa uwekezaji huo, lakini pia kupitia ulipaji wa kodi. Jambo jingine ni ongezeko kubwa la wanachama. Tangu ambapo Mheshimiwa Rais Samia ameingia madarakani, tumeona jinsi ambavyo nchi imekuwa ikivutia wawekezaji kupitia ile filamu ya Royal Tour, lakini pia juhudi nyingine za kuleta wawekezaji nchini. Flow ya wawekezaji nchini imekuwa ni kubwa sana. Wana NSSF tumefaidika mno na jambo hilo, kwa sababu mpaka tunavyoongea sasa tumepata wanachama wapya zaidi ya 33,000 katika mwaka huu na uliopita, na tunaona tunapokwenda mbele wanachama watazidi kuongezeka, kwa sababu kasi ya kuongezeka kwa wawekezaji na watumishi ni kubwa. Kwa hiyo mfuko pia una nafasi ya kukua katika maeneo hayo tu, ukiacha hata uwekezaji, ile tu la ongezeko la wanachama. Ndio maana sasa ukiangalia makusanyo yetu utakuta katika mwaka huu wa fedha takriban mapato ya makusanyo ya kila mwezi yameongezeka mpaka kufikia bilioni 134. Mwaka jana niwaeleza tulikuwa katika bilioni 118, lakini yameongezeka kwa sababu collections, kwa maana ya collection hasa zinazotokana na contribution, lakini pia uwekezaji mzuri ongezeka. Kwa hiyo collections za kila mwezi zinaongezeka kwa kasi kubwa, na ndio maana mfuko pia unaongeza ukuaji kwa kasi kubwa. Ukiacha hayo, ndugu wanahabari, ni gusia sasa kwa ujumla wake mafanikio mengine ambayo mfuko umepata katika kipindi hiki husika na pengine huko nyuma. Kikubwa na nianze nacho ni hiki ambacho nimekizungumzia katika maeneo mengi, ukuaji wa mfuko. Mwezi Machi mwaka 2021 pale ambapo Mheshimiwa Rais aliingia madarakani, thamani ya mfuko ilikuwa trilioni 4.7 takriban. Lakini sasa hivi Desemba hii ya mwaka jana, kwa mujibu wa hesabu ambazo hazijakaguliwa, ukuaji wa mfuko tayari ni trilioni, mfuko umefikia thamani ya trilioni 6.6. Sasa hiyo ni ongezeko la asilimia 39.